Simba Sport Club tumetaja hapo mwanzoni, ameondoka Luis Miquissone, ameondoka Clatous Chota Chama. Sio kitu cha kujadili tena. Waliokuja sasa kuvaa viatu vyao hawa, ushauri gani ambao unawapa? Watu wengi wanamtaka, ushauri gani ambao unaweza ukawashauri, kitu gani wakifanye ili wana Simba walau wapoteze yale mawazo ya kuwa na wachezaji kama Luis pamoja na Chama?
Play your game. Cheza tu mchezo wako wewe mwenyewe. Cheza mchezo wako ambao umekufanya uwe Banda. Cheza mchezo wako ambao umekufanya uwe Sakho. Cheza mchezo wako ambao umekufanya uwe Nyoni. Usitake kuwa Miquissone au Chama. Yaani Mungu fundi kweli kweli. Amemtengeneza Miquissone mmoja, amemtengeneza Chama mmoja, amemtengeneza Banda mmoja, amemtengeneza Nyoni mmoja. Kila mtu ana quality zake. Na cheza mchezo wako then msikilize mwalimu. Full stop. Yaani ukishataka kutaka kuwaridhisha mashabiki kwa kujaribu kwa nguvu kuwa kama Miquissone au Chama, hatutajua utambulisho wako wewe, wewe ni nani. Miquissone na Chama walivyokuja hapa hawakutaka kuwa Ulimboka, hawakutaka kuwa Shaban Kisiga, hawakutaka kuwa Boban, hata hawakutaka kuwa Okwi. Kila mtu alikuja ameweka utambulisho wake, ndio maana wameondoka wakitambulika kama Chama na Miquissone ni aina gani ya wachezaji. Kwa hiyo na wewe Banda kuwa wewe, na Nyoni kuwa wewe, then msikilize mwalimu anachokihitaji. Mwalimu kuna kitu atakuwa na demand kutoka kwako. Mimi nataka ufanye A, B na C, na wewe kwa uwezo wako fanya hiki, hiki na hiki. Kwa sababu mwisho wa siku lengo ni nini? Ni timu kupata matokeo chanya, sio mchezaji A na B wewe ndio ufaidike. Lengo la timu ni kupata matokeo chanya. Kwa hiyo kama wewe ukifanya kazi yako, kazi yako, kazi yako, kila mtu akafanya kazi yake, timu itapata matokeo chanya. Timu ikiendelea kupata matokeo chanya, tutaanza kutambua kile wanachokifanya uwanjani. Kwa sababu tutaanza kujiuliza kwa nini tunapata matokeo chanya. Yule na yule wanacheza vizuri, yule kwa nini anacheza vizuri, anachezaje? Then tutaanza kukujua sasa vizuri, bwana yule ubora wake ni A na B, anafanya hiki na hiki. Kwa kila mtu amejaliwa kipawa chake na Mwenyezi Mungu, kwamba wewe una uwezo wa kufanya hiki, hiki na hiki, hiki kile na kile. Haitozuilika, ndio dunia yetu ya mpira wa miguu. Haitozuilika kulinganishwa. Yaani hiyo iko kote duniani. Mchezaji mzuri akiondoka akija mwingine, watu watakompea tu. Yaani itafika watu watalinganisha. Kwa hiyo kama wewe mchezaji, najua sasa hivi wale wachezaji waliokuwepo Simba wapya ni kama vile kuna mzigo fulani wanao mabegani. Kwa hiyo itabidi wautue kwa kuonesha aina yao ya football. Wacheze kama wao. Kwa sababu kiukweli Chama na Miquissone walikuwa vipenzi vya wana Msimbazi. Kwa nao wana namna ya kushinda ile mioyo ya wana Msimbazi kwamba nao ni wachezaji ambao wanastahili kuvaa ile jezi nyekundu na kuperform katika level ya hali ya juu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, kuwa wewe, msikilize mwalimu, full stop.